Wewe unaona venye nakuangalia? Unaniona venye nakuangalia? I'm addressing you, Tycoon. Usiuseme vitu jui. Unafaa ukuje hapa online utuambie mbona you lied. You call the name of pastors in vain. Unadanganya. Ati pastor walikulipa pesa tu uharibu jina ya Dave. Na hiyo kitu you are the person who come up with that idea. Sasa unakuja hapo unatuambia ati where is Fred's car and money. Do you know what you're speaking about? Do you know what you're talking about? This guy, wewe unajua wewe ni mtu mzuri sana lakini uko na ujinga. You are using your talent bad. Unafaa uende uombewe. Uko na nyota lakini nyota yako umeweka kwa matako yako. Umechukua nyota yako umeweka kwa matako yako. Utaki kutumia nyota yako vizuri. Kuimba unaimba vizuri lakini what you are speaking, you are talking nonsense. You know how to go for the deliverance. Sasa wewe ukituuliza where is DCI's car and money? How do you want us to answer you? You know what is going on at Fred's home. Tena unakuja hapa unatuuliza mambo mbafu wewe. Wewe huoni vitu Fred anapitia na anang'ang'ana apate land mahali pa kuishi kwanza atulie roho yake atulie. Wewe bado unatuuliza gari ya Fred iko wapi? At where is Fred's money? Sasa unatuuliza hivyo, wewe ulitoa pesa ngapi kwanza? How much did you contributed? Hata saa hii pesa ya kununua mgokandi hauna. Uta pesa ya contribute kwa Fred utapata. Wewe ni kijana mzuri lakini uko tu na ufala. Uko na ufala sana. Kwanza umetuchezea akili. Umetuchezea akili. Unasema pesa amekutuma, amekulipa pesa kuja karibu jina Sina Dave. Alafu unaenda hivyo, unaenda inaenda inapotea hivyo. Alafu hapa baadaye unakuja unatuambia hapa channel yako imekuwa release. Mara bwana, sisi watu si wajinga. If you don't have anything to say or do you, yani kama una kitu ya kusema, better keep quiet. Basi huwezi kuja hapa online unatupima bangi oti oh, where is DCI's Fred's car? Oh, where is money which was contributed? Pumbafu zako na kichwa kama bakuli ya nini, bakuli ya kuweka mrenda. Mimi wewe ni rafiki yangu. Na mimi hata sijawahi kuunsubscribe rafiki wangu wote. Wale wanaongelelea vibaya wanasema nini? Hata huyu Malaika Norway sijawahi unsubscribe venye alinitusi pale. Hata Nita yenyewe, Nita is my friend. Na yale inatoka kwa mdomo yake ndio mbaya. Hao watu sijawahi toa subscribe ya kwangu kwao. Yuko tu hapo. Lakini what you people are speaking, what ile kitu inatoka kwa mdomo yenu. Sasa huyu mtu kama huyu kijana huyu kijana mimi niko na uwezo kumpea kazi huyu kijana. I can give him connection. Lakini hakuna ufala zaidi ya mwisho. Mimi nilikwambia usijaribu kuuliza kitu juu. Ulituma pesa ngapi kwa Fred nikutegeshe? Ama kwa hiyo 100 unauliza hiyo pesa yako ilienda wapi? Sasa live before you talk and watch what you are speaking. And you need to go for deliverance. You lie in the name of pastors walikulipa. Sisi si wajinga. Leo umeona umeosha nguo. Si Mungu ni Mungu wa maajabu. Si umeosha nguo. Lakini uzuri umekaa, ungeketi, ungesimama, si ungefika kwa magoti. Sasa mimi sina beef na mtu. I'm just trying to warn you that you need to know what you're speaking before you talk it out. You give it, you speak it out, eh? You need to know what you're speaking before you deliver it out. That's what I'm trying to tell you. Otherwise, mimi naomba tu Mungu akubadilike kuwe mtu mzuri. Uende pale kanisa uombewe kwa sababu you lie. You lie to pastors. Ghasia pumbafu. Pumbafu. How can you lie to the name with the name of pastors? You are just joking with the name of pastors. Which pastors are those? Pastors gani? Unatupima bangi. Mimi sina mengi. Mimi nakuombea tu ukuwe mtu mzuri. What don't lack what you don't know. Kama ulitumia Fred pesa, tell me ulitumia pesa ngapi. Nitaregesha.
Because I know you can't send more than 100.